Nyie vijana, mmefuata nini katika huu msitu? Hamjui kwamba huu msitu sio salama kwa binadamu?
Sisi tulikuwa tumepotea njia. Tulikuwa tunaelekea Mbawa, sasa tumepotea njia. Tunatafuta njia kuelekea Mbawa.
Huu msitu sio salama kwa binadamu. Mimi ni mganga wa asili, nimekuja kutafuta dawa ili nikawatibia wagonjwa wangu. Sasa basi, msitu huu sio salama kwa binadamu, na mimi ni mganga wa asili, nimekuja kutafuta dawa, nimekuja kwa dharura. Sasa basi, njia ambayo hiyo hapo unaweza kwenda.
Vijana, natumai mmemkamata abiria pamoja na yule mwanamke.
Kiongozi, umejitahidi sana kutafuta abiria pamoja na yule binti, lakini
Lakini nini? Kwa hiyo mnataka kuniambia mmeshindwa kumkamata?
Ndiyo kiongozi.
Nyi vijana wanne, hivi mmemshindwa mtu mmoja kumkamata? Mmemshindwa mtu mmoja kumkamata? Wewe Mr. Kani, nimekupa madaraka yote baada ya Kanjubai kusafiri, lakini mambo hayaendi sawa, hayaendi sawa mambo. Unajua nini kitatokea baada ya wale watu wakitoka nje? Wakifanikiwa kutoka katika huu msitu, watakwenda katika vyombo vya sheria, na wakienda katika vyombo vya sheria, nyinyi na mimi hapa hatutonusurika, wote tutaozea gerezani. Sasa ngoja nikuonyeshe kamba mimi si mtu mzuri.
Hii imewezekanaje huyu abiria kuwa mzima mpaka sasa? Karibuni, karibuni, tupo. Ngoja nikachukulie viti ndani. Karibu kiti. Jamani, naomba dakika moja tu niende wani.
Hamna shida, tutakuta hapa.
Aya!
Halo mkuu.
Halo.
Sasa mbona yule abiria umemwachia?
Hapana, sikumwachia. Wametoroka.
Ah. Sawa, wote mimi nao hapa nyumbani.
Hapo nyumbani kwako?
Ndio.
Sawa sawa. Baki nao hapo hapo. Hakikisha hawakutoki mikononi mwako. Baki nao hapo hapo. Na watuma vijana waje kuwachukua.
Sawa kiongozi.
Okay. Sasa sikilizeni kwa makini. Huyo abiria na huyo binti wapo kwa MJ. Sasa nawaambia, sitaki mchelewe sehemu yoyote. Sitaki mchelewe sehemu yoyote. Naomba mufike mkaniletee huyo abiria pamoja na binti. Sawa?
Sawa mkuu. Dogo, huyu abiria yuko wapi?
Wakati mimi naongea na bosi niliwaacha hapa, lakini sasa hivi narudi hawapo. Mimi hata sijui walikoelekea.
Wewe unasema kupotea? Wakupotea kivipi? Unasema kirahisi rahisi eti kapotea. Kivipi labda?
Dogo, kwa hiyo unasema abiria akakupotea kizembe, sio?
Ndio.
Hivi unajua nini kitatokea endapo yule abiria akielekea katika vyombo vya sheria? Sisi sote tuko matatani, na sisi tukikamatwa hatutokuacha salama, lazima tutakuchoma. Unatakiwa ujue hii kazi tumeanza kwa muda mrefu na ushawaleta watu 51 kwa kiongozi na kuuawa. Sasa huyu mtu 52 ambaye huyu abiria amekushindaje? Amekushindaje wewe? Eh? Tumepanga mipango yote. Yote imeenda sawa mpaka wewe ukajifanya kwenda kumsaidia yule abiria. Yote ilikuwa mipango yetu. Umekuja kushindwa katika jambo la kipumbavu. Wewe na yote ulikubali kuungana na sisi kutafuta hela kumsaidia dada yako ili apone. Ona sasa umefanya nini? Kiongozi atakuelewa? Sasa hivi unaona kazi yetu sio bora, bora dada yako. Sasa ngoja nikufundishe kitu.
Dada. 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 Dada.
Umefanikiwa. Umefanikiwa Mchei. Kilichobaki ni kunichukua tu. Kunichukua mimi, kunipeleka huko kwa kiongozi wao. Umefanikiwa. Mchei. Nimepoteza muda. Nimepoteza mambo yangu ya muhimu. Lakini pia nimejiweka kwenye hatari ya Mchei, yote kwa sababu yako. Lakini kumbe wewe unanizunguka tu. Vitu vyote ninavyovifanya wewe unanizunguka tu. Kumbe hata siku ile pale. Umenisaidia wakati nataka kuchoma moto. Kumbe ulikuwa ni mpango. Ulikuwa yani unaniingiza katika mtego Mchei. Siku ile nakuja hapa na wakasema kabisa kwamba ile pesa ambayo ulinisaidia mimi ndio pesa ambayo ingetumika kumsaidia dada yako. Na mimi nikarudisha moyo nyuma na kusema kwamba huenda mimi ndio itakuwa sababu ya dada yako kupoteza maisha. Huenda ile pesa ambayo ilitakiwa ukamsaidia dada yako umenipa mimi, mimi ndio nitakuwa ndo chanzo cha dada yako kupoteza maisha. Nikamua nijitoe ili kulipa fadhila. Lakini kumbe Mchei unanizunguka tu, unanichora, si ndio? Mpaka kutoka hapa nakwenda msituni kule. Nimeingia kwenye hatari mpaka sasa hivi Mchei natafuta. Yote kwa sababu yako Mchei.
Lakini
Kimya. Kimya. Usisubutu kuongea hata kidogo, hata kidogo. Kimya. Kimya Mchei.
Lakini mimi unanionea tu kaka.
Nakuonea, si ndio? Yaani, unataka sasa nikuonee, unataka nikuonee, si ndio? Subiri nikuonee.